Family Talk only on Great Mission TV. Music Corner Show only on Great Mission TV. And much more. My viewer, you are really welcome. This show, it is only for families. I hope everyone comes from a family. You are really welcome. Share, subscribe, and like, for there is a benefit. We need a healthy family. Thank you.
Safari ndefu ya mapenzi, wawili wanapopendana, sio rahisi, ni gharama kubwa sana.
Mpendwa mtazamaji, ningependa kukukaribisha kwa kipindi chetu cha Family Talk katika siku hii ya leo. Nafurahia kwa sababu mnaendelea kutufuatilia na mnaendelea kupata mawaida mazuri kutoka kwa studio yetu ya Great Mission TV. Leo tuko na kipindi mulwa, kipindi ambacho naamini kwamba tutakapokifuata kitatusaidia katika maisha yetu. Katika hii Family Talk tuko na kipindi ambacho kinaitwa Terrible Family Breakup, or in short we can say family breakups, ama kuvunjika kwa familia. Leo muko na mtangazaji wenu ambaye ni Josephat Omani. Nawakaribisha, na napowakaribisha hivyo kwa studio tuko na wageni. Wageni wetu ningependa wajitambulishe ili tujue tuko na wageni wagani. Nikianza kwa mkono wangu wa kushoto, ndugu, jitambulishe.
Asante sana kiongozi. Kwa majina mimi ni Jefferson Bosire. Nimeoa bibi mmoja na tumebarikiwa na watoto wawili. Asante.
Asante Jefferson, asante kwa kutambulisha familia. Ndugu pia.
Asante sana watazamaji. Kwa majina ni Zachary Wakongo Maiyo. Nimeoa, niko na bibi mmoja na watoto watatu. Asante sana.
Karibu sana Zachary, asante pia kwa kutambulisha familia yako. Kwa mkono wangu wa kulia niko na wanadada wawili. Nianze na mwenye ako karibu zaidi na mimi, naye pia ajitambulishe.
Nami kwa majina ni Sofia Kemunto Zachary. Mimi ni bibi wa bwana mmoja na watoto watatu.
Asante sana Sofia, karibu. Mwanadada mmoja ambaye amebaki, naona ako na furaha na sijui ni ya nini. Jitambulishe.
Asante kwa nafasi Elda. Kwa majina ni Dorcas Jefferson. Mimi ni bibi wa watoto, nimebarikiwa na watoto wawili. Niko na mume mmoja. Nashukuru.
Asante. Kuna kitu nafurahia kwamba wanaume walianza wakisema niko na bibi mmoja, na hiyo ndio inaruhusiwa, na wanawake wanasema niko na mume mmoja na watoto kadhaa. Asante, karibu. Tuko katika nchi yetu ya Kenya na duniani kote, tuko na visa vingi zaidi za kuvunjika kwa familia, vingi zaidi. Ukienda huko Marekani, ukienda huko Europa, ukuja hapa Kenya kwetu, ukienda huko Tanzania, watu wameachana katika familia. Ndiposa tuliona hili jambo, mtazamaji, hata wewe unaona ni vizuri tuliongelee. Ndio sababu niko na wataalamu hapa watuambie, ambapo nataka kuuliza swali upande huu, niulize swali kwa wanaume hawa. Kukifanyika jambo, lazima kuna kitu ambacho kiko nyuma yake, na tunaongelea kuvunjika kwa familia. Mnaona kwamba kuna watu ambapo Nyuma kwa kuvunjika kwa familia hii, kwa familia tofauti tofauti
Wako.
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 Na sasa niulize, akina nani hao? Ni akina nani, watu wagani hao wanaweza fanya kwamba familia ivunjike kabisa na watu waachane na waachane kabisa? Ni akina nani hao wanaweza fanya mambo kama haya? Nianze na Bosire.
Thank you sana Elder. Asante sana. Tuko kweli kuna watu katika sampuli mingi wanachangia katika kuvunja kwa ndoa. Mtu wa kwanza kabisa kuvunja ndoa ni mother in law, wazazi wangu mimi kama bwana, wazazi wangu, madada zangu na mandugu zangu, hao ndio watu wa kwanza kuvunja ndoa. Kwa nini? Nimeoa bibi yangu yule Dorika, nimemfikisha nyumbani, badala mimi niwe kiongozi ya bibi yangu, namwachia wazazi wangu. Saa zingine wanaenda wanakosania kiberiti ama mboga kwa shambani, kisha mamangu ama babangu ananiambia, "Hey, ule bibi yako ni mbaya."
Na wewe unafurahi.
Nami nachukua hiyo fursa na naambia bibi yangu, wewe ni mbaya, ulikosea babangu, ulikosea mamangu, amesema ni wewe ni mbaya, enda kwenu. Ama saa zingine namleta namfikisha nyumbani, namwachia majukumu yote mzazi, namwachia madada zangu, naenda nchi za mbali kutafuta. Whereby hao wazazi nimeachia wanaanza kumtesa, madada zangu wanaanza kummisuse, mandugu zangu wanaanza kummishandle, baadaye bibi yangu anaenda na anaenda na anaenda. Whereby nikija kuulizia naambiwa bibi yangu ni mbaya, nafuata masharti ama na maagizo ya wazazi wangu, nachukua wazazi wangu kuwa wa maana kuliko bibi yangu, kisha nami bibi yangu anaenda, familia inavunjika.
Asante. Asante. Ndugu, sijui we ni nani?
Mimi nikionelea, naonelea tu wale wa sana sana wanavunja ndoa ni mother in law, vile mwenzangu ameshatangulia kusema, mandugu na vile vile hata majirani.
Hakutaja majirani. Sasa hebu elezea upande wa majirani.
Majirani wanaingilia boma. Ukiruhusu kama familia, mkiruhusu wale majirani waingilie boma yenu, kuna njia mingi majirani wataweza boma yenu. Njia moja ni kuja, unapata mama ameenda mahali fulani, ameambiwa kuhusu mzee vile alikuwa amefanya, ama wameanza kupatiwa mambo ya kitambo yale mzee alikuwa anafanya, hawajui kama umeshaingia kwa boma, yale mambo ulikuwa unaongea, ulikuwa unatenda kutoka hiyo wakati, hiyo mambo ulikuwa umeshayaacha. Sasa majirani wanaanza kuingilia zaidi, mama anachukulia hayo maoni, unaona boma inaanza kufanya nini?
Yaani tuseme in short wanaleta mshenee.
Msenee kwa familia.
Na tuseme kwa mfano ni msheneo gani ambayo inaweza kuwa inamkwaza mama au anaamua sasa, kwa sababu nimeambiwa labda huyu mzee venye nimeambiwa na majirani ni mbaya, naamua kuenda. Ni mojawapo hivi yenye wanaweza kuwa wanasema ni gani?
Msene ambayo sana sana inakwasa mama ni ile ulikuwa maybe ulikuwa kijana, there is a time ulikuwa kijana, ulikuwa na girlfriend, ikafikia mahali maybe huyo girlfriend mlikuwa mmedate, utamuoa, baadaye ikafika vile mambo inaenda, ukadivert ukaenda mahali kwingine, ukampata yeye ukamuoa. Sasa unaona hiyo, kwa hiyo harakati kuachana na huyo girlfriend, ukimwambia mimi nimeachana na huyo girlfriend, hawezi akafanya nini?
Amini.
Aamini kama uliachana, hao watu waamini kama hiyo maisha uliachana kitambo, sasa uko kwa maisha mapya.
Asante kwa kusema hivyo. Na niulize, nao ambao wanasema mipango ya kando, mipango ya kando inaweza kuwa kwamba ni jambo la kufanya familia ivunjike.
Hiyo sana sana ndio inafanyanga boma mingi ziharibike.
Na iwe kwanza, kwa mfano ni watu wamechochea kutoka nje kwamba huyu venye tunamuona anapenda wanawake sana, ama kama ni mwanamke anapenda wanaume sana, inakuwa inaleta mambo ambayo si mazuri. Sijui kama Bosire hapo kuna jambo unaweza ongezea.
Mzee, mipango ya kando ni chanzo kubwa sana ya kufanya familia ivunjike. Lakini ikiwa ni msenee imetoka nje ya kwa majirani, bibi yangu anaambiwa mzee wako ako na mipango ya kando, whereby bibi yangu hana total evidence, na upate hako na roho ambaye sio ya kuvumilia na ya kuchunguza, kuna uwezekano aende. Na baadaye ashaenda, wakati ashaenda akija kuchunguza pata alikuwa anadanganya.
Mdanganya.
Lakini the real sense, nikiwa mimi niko na mipango ya kwangu, lazima bibi yangu ajue. Kwa nini? Kuna ile maisha tulipoana tulikuwa tunafanya nini? Tunaishi kwayo. Sasa yamebadilika. Nafikiri mnanipata.
Tunakupata.
Kama kwa kitanda tulikuwa vizuri, sasa kwa kitanda hatupatani. Communication hatupatani. Na whereby tulikuwa tunashare mambo vizuri, tunafikiana, tunawasiliana vizuri. Hiyo itakuwa ni mfano moja bibi mwerevu ajue ya kwamba huyu mzee wangu lazima awe na mpango ya kando. Na the best thing anafaa afanye ni kuchunguza step by step mpaka afanye nini?
Ajue.
Ajue. Lakini ikiwa akijua kama hana hiyo uvumilivu atafanya nini?
Ana hiyo uvumilivu.
Na akiwa ni mvumilivu ataendelea kuchunguza, ile siku atanipata atafanya nini? Ataenda. In the real sense, mipango ya kando inavunja ndoa ama familia. Na saa zingine majirani wanaweza leta mshenee, mzee wako ako na mipango ya kando, wewe mzee bibi huyu ako na mipango ya kando. Lakini ikiwa ni kweli nitajua, ikiwa ni kweli atajua.
Asante, asante. Nirudi, najua wanaume wameongea mingi. Nirudi kwa wanadada hapa. Niulize swali. Sofia, ni vitu gani hizi zinafanya familia zivunjike? Wewe kwa kuangalia kwako, ni vitu gani ambazo zinaweza fanya familia zivunjike na ukweli zimevunjika ama hazijavunjika, Sofia?
Familia zimevunjika sana. Kwa upande wangu, kuna sababu mingi sana zimefanya familia zimevunjika. Sababu moja ni poverty. Hiyo nayo poverty nayo umaskini nayo inachangia kabisa kabisa kabisa.
Poverty ni umaskini. Umaskini inachangia watu na kudanganya.
Ni sababu gani? Unapata jirani yako mzee mapato yake ni ya juu sana, na huyu wako mapato yake iko chini.
Chini.
Sasa kila siku mzee anaingia kwa nyumba anabeba bag huyu jirani juu mapato yake anapata iko juu zaidi, na huyu wako anaingia kutoka kwa mlango, sometimes hana kitu, hata sukari quarter hana. Na ukiangalia bibi huyu wa jirani juu mzee wake anajiweza, amemvalisha vizuri, kama ni nywele amemtengeneza, na ukiangalia yako imechakaa, hata ya 50 bob ya kunyoa ni shida kuipata. Hiyo nayo naona ni changamoto sana kwa familia.
Lakini kama unajielewa, Sofia, unaelewa mzee wako na unajielewa, kuna haja gani uvunje familia yako kwa sababu ya kwamba hauna?
Ina uwezekano
Ama ni venye unatamani maisha ya ile ingine, sasa unaona kwamba hapa ninaona ni kama maisha haiendi mzuri.
kama mwanadamu lazima utamani juu wewe kila siku tuseme ile nguo ulibaiwa 2010 ndio uko nayo mpaka kwa saa.
Mpaka saa hii na unatamani hiyo na mingi.
Na huyu jirani yako almost twice a week ananunuliwa nguo. Kwako unashindia sukuma, huyu nyama, samaki, yaani unasikia harufu hii inanukia vizuri kutoka kwa huyu jirani. So hiyo nayo inafanya bibi asiheshimu bwanake, afikirie plan B.
Afikirie mara mbili.
Na hiyo plan B ni nje ya mpango wa kando lazima. Juu ataona huyu hanifit, wacha nitafute mwenye ako na pesa, at least anipeleke kwa salon, anibuyie manguo smart, nguo smart. Hiyo ingine naona hiyo ni kitu naye inachangia kwa familia.
Ambayo inachangia kati ya njia mbili, kwamba wewe mwenyewe kama mama unaweza angalia mzee mwenye nilioa ni maskini, utoroke, ama Kwamba uwe na mpango ya kando, mwishowe mzee akipata familia imevunjika.
Lazima itavunjika.
Asante. Dada Dorika, najua wewe ninapokuangalia hebu sema jambo, ni nini hii ambayo inafanya familia zivunjike?
Yeah.
Ni mingi zimevunjika.
Asante.
Ehe.
Nashukuru kwa nafasi. Ningependa kusema kwamba ili familia iweze kuvunjika, huenda hamkufanya uamuzi mzuri. Mlipokuwa mnachumbiana, kuna mahali mlidanganyana ili kufikia familia iweze kuvunjika.
Mhm.
Ni kwa nini nimesema haya? Tunaposoma Biblia, tunaposoma when you read from the book of Genesis chapter 2 verse 24, the Bible says clearly that for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become one flesh.
Mhm. Mhm.
Whereby huenda huyu mume wakati alinioa, kuna jambo moja aliangalia, maybe alinioa sababu aliona, alitamani kitu moja kutoka kwangu. Na mimi labda nilikubali sababu niliona ako na mali. Nikaona sababu ako na gari, acha nifanye nini?
Niende tu.
Niende.
Mhm.
Mara nyingi inakuwa kwamba familia nyingi zinavunjika kwamba huyu hakuwa mpenzi wangu wa kunioa. Tulioana tu sababu ya vitu fulani, nilitarget jambo fulani kutoka kwake.
Lakini si umekubali kuenda hapo?
Of course nimeenda, lakini hata kama nimeenda kuna kitu na target pale. Wewe hapa inafikia ninapofika kwa nyumba, mfano bwana alinidanganya akaniambia maybe ako na gari.
Mhm. Mhm.
Si mimi labda kumbe hii gari alikuwa ameomba rafiki yake, haikuwa yake.
Kwa nyumba utakuwa unakula samaki kila siku.
Tumefika kwa boma hakuna hiyo gari. Mimi kama mke si lazima niulize mume wangu mpendwa, na ile gari ulikuwa unatembelea iko wapi?
Na atakuambia nilikuwa nimeomba nikakujia na nimerudisha.
Mara nyingi huwa wanadanganya. Kwa mfano, unaweza pata bwana hakuwa amejenga. Kawaida unajua inapofikia kwamba mume umetoshea, unataka kuoa, si lazima ujenge kwako.
Mhm.
Sasa wakati wa introduction ulinipeleka kwa rafiki yako. Si kwenu. Imefika wakati wa harusi, tumefika, nimepelekwa kwingine. Lazima nikuulize mume wangu, mpendwa wangu, na hapa si kwetu, mahali ulinionyesha ni tofauti. Na imekuwaje? Kwa nini haya yote? Kumaanisha kwamba tulipokuwa tunapangilia mambo yetu, kuna vitu tulidanganyana. Kuna uongo uliweza kuonekana pale.
Mhm.
Haikuwa ni urafiki wa kweli ndio tukafanya harusi. Uongo ulikuwa pale.
Mhm.
Unapata familia nyingi zimevunjika sababu ya nini? Ya uongo. Aya, unapofika kwa nyumba, tuseme msichana umefika kwa kijana, unafika pale unapata hata suti yenyewe alikuwa amevaa, alikuwa ameomba. Mume wangu, ningependa ile suti ulivaa wakati wa harusi uivae. Kawaida wakati tumefanya harusi tumefika, unapata ndugu amekuja moja kwa moja, nipe ile nguo yangu nilikuazima, zote zimeenda. Ni kwa nini?
Lakini Dorika, nini kidogo nikuulize. Sasa huyu mwenye unasema yeye alitumia mbinu tofauti labda ya uongo ili akaweze kukufikia kwa sababu amekupenda, si ndio? Umekubaliana na yeye umeenda, angekuja akiwa venye sasa tuseme kwamba ndio ameomba suti akakuja naye, umemkubali kwa sababu amevaa vizuri suti, si ndio? Na hii ndio aliona kwamba akikuja na suti utafanya nini?
Nitampenda.
Utakubali. Angekuja tu na hayo matambara yake, kweli ungemkubali?
Unajua kama Mkristo, ikiwa huna sema huna.
Mhm.
Na mimi mfano, msichana kawaida angalie eti vile umevaa. Mwanaume ni nini? Ni tabia.
Mhm.
Pia vile mnasema kwamba mwanamke ni tabia.
Si wanasema wanawake ndio tabia.
Unaweza valia vizuri.
Eh.
Mara nyingi unapata vijana wengi kama alikuwa anakunywa pombe, anaacha kunywa pombe akiemu kwamba msichana fulani ako kanisani. Ni the moment nimemuwini tu hivi, kanisa nimeacha. Unapata wakati umefanya harusi, umefika kwa nyumba, Bible study mnafanya wiki moja, wiki ya pili, mwezi wa pili, hakuna Bible study.
Mhm.
Huyu alikuwa na target nini?
Alikuwa anataka bibi.
Alikuwa anataka bibi, amepata.
Na amepata.
Sasa ukiona hivyo, ukiendelea hivyo, mwanamke sasa ukiendelea hivyo, mabadiliko imeanza.
Eh.
Si finally utatoroka? Itabidi utoroke. Na ni kwa nini? Jambo ni nini?
Mhm.
Amshare, maybe umefika kwa nyumba, hakuna kushare things kwa nyumba.
Mhm.
Kuna vitu kama familia, kama bwana bibi, kuna vitu mnafaa kushare. Kwa mfano, chakula lazima mshare pamoja, sahani moja kama familia.
Imefika sasa bwana anasema mimi nakula pilipili, nakula kando. Hakuna upendo kwa hiyo familia? Hakuna. Hakuna upendo kwa hiyo familia.
Kwa hivyo Dorika, twende pole pole. Familia, kuna jambo hapo nataka uniwekea vizuri.
Yeah.
Bibi na bwana wanastahili kula chakula kwa sahani moja.
Bibi na bwana wanafaa wakule kutoka kwa sahani moja, maana
Mtazamaji, kula chakula na bwana yako, kula chakula na bibi yako. Ndio mzazi mgeni wetu ametuambia hapa. Endelea.
wakule kutoka kwa sahani moja. Aya, watakapokuwa wanakula kwa sahani moja, hii ni njia moja kuonyesha kwamba kuna upendo katika hiyo familia. Na ukweli watakapoendelea hivyo, utapata hii familia ikiachana. Jambo lingine, vitu vidogo vidogo, bwana ukitoka ukirudi, nunua hata njugu letea bibi yako. Eh? Msurprise na njugu.
Sasa si hiyo ni kuongana, kuongana.
Hiyo si kuongana, hiyo ni upendo. Hata kaswiti. Unaweza nunua hata kaswiti.
Na mbona uwe tu ni mzee analeta na mke yeye hawezi enda alete?
Unajua mara nyingi ni mzee anatoka nje. Kazi ya mama yeye amekaa pale nyumbani.
Siku hizi wamama ndio wanafanya kazi, wanatoka nje, wanakuja.
Unajua kufikia mama atoke nje kufanya kazi, kumaanisha kwamba kuna upungufu katika hiyo familia. Ninaona kwamba acha nitoke nitafute.
Dorika, serikali inasema gender equality.
Asante.
What a man can, a woman, a man can do.
Biblia inasema nini? Biblia inasema nini?
Labda utuambie.
Biblia inasema kwamba mwanaume atamwacha nani? Tumesoma from that book Genesis verse. Genesis chapter 2 verse 24 imesema nini?
Ataacha familia.
For this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife. Ni nani anaacha wazazi wake kwanza? Si mume.
Ni mzee.
Anapoacha wazazi wake, si amepata bibi wake, mpendo wake, aungane wakuwe kitu kimoja. Watakapokuwa kitu kimoja, lazima wafanye vitu pamoja. Tunapoangalia the fall of man, wakati mwanadamu aliweza kuanguka shamba la Edeni pale, Adamu na Hawa walipowekwa katika shamba la Edeni, tunapata nini? Nani alikula tunda? Nani alikuwa wa kwanza kula tunda?
Ni mwanamke.
Mwanamke ndiye alikula tunda. Kwa nini akala tunda? Ni nini? Ni sababu gani?
Alikuwa mkorofi.
Alikuwa ameacha mzee.
Alikuwa mkorofi, akala tunda kutoka shamba la Edeni. Tunapata kwamba mwanamke alipokula tunda akampelekea mume wake, akala, walijipata wako uchi. Mungu akafanya nini? Akawalaani. Eh? Tunaposoma from the book of Genesis chapter 3 verse what?
Wacha nikushike kidogo.
Nishike kidogo.
Wacha nikushike kidogo. Tuende mapumziko kidogo tu.
Okay.
Tutarudi na utaanzia hapo hapo.
Asante.
Penzi mtazamaji, leo tuko na mengi. Nafurahia na wageni wetu wako na mambo mengi, na huzuni wetu ni kwamba familia zimevunjika. Raha ya yetu na raha ya kila mtu ni kuona familia zikiwa na furaha. Katika Great Mission TV na katika kipindi hiki cha Family Talk lazima tuweke mambo yetu wazi, na naamini kama uko na swali post liweke pale, tutalijibu. Na pia ningeomba kwamba mtazamaji subscribe ili tunapoendelea uwe unafuata vipindi hizi, na tunaamini kwamba tunaendelea kutafuta dawa ya kuendeleza familia zetu vizuri. Asante.
Mtazamaji wangu, marumbano ya nini kwa familia? Magombano ya nini kwa familia? Great Mission TV ni kwa ajili yako. Familia iwe na furaha, familia iwe na mwelekeo mzuri katika maisha haya na maisha yajayo. Na Mungu awabariki mahali popote mlipo. Wanandoa, burudikeni. Wanandoa, furahini. Na Yesu atukuzwe.